Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Ndio nimeamini Kenya is not for beginners bana. After nimewatch hiyo video fulani huyo dem fulani alikuwa anauza kwa shop. So kuna huyu karao fulani alikaa hivyo kukopa bana shuge jo. Wa! Nakwambia huyu dem amekula moto design nyingine hapo bana. Amekataa kabisa bana, hawezi kopesha karao walai jo. Amekataa kabisa. Anaambia huyo karao kwani wakipiga watu na tear gas kwa streets walikuwa nadhani shuge watanunua 200 na sisi tununue 500. Wa! Ogopa wa Kenya manzee jo. Mpaka karao anamwambia yeye hapo tulikuwa kazi bana. Huyo dem amebonda kabisa. Adai story bana za kukopesha karao shuge walai jo. Anasema kana ataka sukari aende kwa baba yao mwenye alikuwa anawabaia tear gas amkopeshe shuge bana jo. Enyewe ogopa wa Kenya bana. Huyo dem amekataa kabisa. Amesema tena kopesha karao kwani yeye ni fiatu bana. Enyewe watu wamejam after wamewatch ile documentary ya BBC bana. Watu wamekula moto huko nje manzee bana jo. Kama kuna mtu unafaa kuogopa ni Mungu, alafu uogope Mkenya amejam bana. Hawezi deal na Mkenya amejam manzee jo. Wakenya ni mambo mbaya vibaya sana bana jo. Wa! But huyu dem si ako right bana, si duka ni yake. Ni yeye mwenyewe anaamua ni nani anakopesha na ni nani akopeshi bana jo.
Guys, oneni karao mwenye amekuja kunikopa, ndio huyo. Ndio huyo. Hakuna. Na vile walitupiga na matia gas tao wakifikiria watauziwa sukari 200 tukiuziwa 500. Ati kudai fighting, mimi siwezi kopa karao. We.
Our moto
Moto ndo huyo amekuja kunikopa. Mi siwezi kopa. Kwanza karao, afadhali nikope mochokora wa barabara. Siwezi kopa karao. Mwana mwambie baba yenyu mwenye aliwabaia matia gas akuja wakope sukari. Mimi siwezi karao, siwezi. Nani siwezi kopa. Ndio huyo. Ndio huyo, mnafikiria hatuwajui. Mnafikiria hatuwajui. Mimi nikope karao kwani nimefia tu? Ai, ndakurekodi na hakuna kitu utafanya.
Ni yao. Hii nyumba ni yao. Hao ndio wanatulipa. Hii bunge ni ya wananchi. Bunge ni ya wananchi bwana. Bunge ni ya wananchi. Bunge ni ya wananchi. Wanatutisha na nini? Wacha wamwagie wabunge pia maji. Wacha wamwagie maji. Yao wamefika. Wacha wakuje.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Nikawa na swali. Huyo wa PhD anaweza keti afanye kazi kama hii? Huu kwanza nasikia sijui alikuwa amejipaka sijui ni jivu kwa uso. Mpaka hata masamadi. Ikifika time yako ya watu kujua uliua mtu, hiyo masamadi ina evaporate kama steam ya chai. No.
KBC, Kenya Broadcasting Corporation, hamukurecord events at June 25th, hamukuchukua video, si nyinyi ndio mko na unit kule bunge. Can you tell us your side of story? Ama nyinyi ni media marenge?
Good morning. It's been a heavy morning for me. It's been a very, very emotional, draining morning for me. And listening to Murkomen trying to make sense of what happened at Angata Barikoi, akisema vile they're investigating to find out if they used excessive force, if the police officers, that is, used excessive force with the people of Angat. Is death not excessive enough for you? People lost their lives, and you're asking if they used, you're trying to find out actually, if they used excessive force. How excessive can it get? People lost lives. What will die? And then you're talking about finding out if excessive force was used. How insensitive are you people to the pain of Kenyans? What is going on? People died. That is the height of excessive.
Top 3 most hated presidents in the world. Number 3 is William Ruto of Kenya. Now, I put him on my list of most feared presidents, and many Kenyans have reached out and said, no, no, let me correct you, Jacob. He isn't feared. He's just hated because he's a fucker.
Okay? He's a terrible human being, suppressing all the bad media from Kenya about him so that he looks like he's this good person to the rest of the world. Most of the rest of the world doesn't even know who he is, but he is a corrupt, terrible, terrible person. He's been accused of offing protesters and kidnapping them from a June 25th protest. He's been accused of just destroying the Kenyan economy, giving over their airports to corrupt systems. He's been accused of hurting the farmers and making it illegal for them to grow certain crops unless they get a special sort of license and all this garbage to make him just richer and more powerful. He's a terrible, terrible man. If you like this list and want more about other nonsense, follow me. Leave me a comment with your thoughts on William Ruto. Also follow my wife, Samantha. Number 2 through 1 is also William.
My people, reject Finance Bill 2025 because last year 24 Finance Bill protest, a lot of Gen Z lost their life because of the same finance bill. Say no to finance bill. Actually, this is the thing that will make a lot of youths in Kenya lose their lives, because I have already seen the cabinet has approved it. And this is what they did last year without public participation, and Kenyans ended up at the street and a lot of them were killed. These politicians, this Kenya Kwisha government, it's a politician pleaser. It doesn't value the life of Kenyans who are hustling hard to pay the taxes and everything. It only values the life of the people who already have it. And if you didn't know, finance bill ya this year ndio kali hata kushinda ya last year. And to the young couples wenye mutazaa, you will be taxed kuleta kiumbe kipya kwa hii dunia, the neonatal tax. You can imagine. Siku rahisi, siku rahisi, I'm telling you. Anyway, cabinet isha approve. Taingia bunge. Yeah, huko waweke tick because matrilioni huwa zinaingia kwa mifuko yao, sio wewe. Hasla. Aluta, aluta. Sisi tuko tu.
You know, there's a time when our parents, especially when we were young, we were still going to school, our parents used to tell us that the future is so bright. Don't focus on, for example, for my case, from my village where I come from, of course, I will not mention it here. They used to say, oh, you don't need to focus around, just around things around here, girls around here, people around here. You need to focus more and see greater, of course, heights and move towards that direction. You need to work hard in school. You need to do A, B, and C and move towards that direction. Of course, some of us, we have not gotten there yet, and we're still moving towards that direction. But as we are moving towards that direction, it seems that our parents are staying back, and this is in regards to politics of our country. They fought for the second liberation. They gave us stories about how Moi was the most dangerous man on earth during their days. If you whisper his name, you are dead. That's what they used to tell us. Because of course, Moi, who was not the president, of course, as we were children then. Right now, Ruto is the president, right? You fought for the second liberation. We are at a point where we need change in leadership. Ruto goes to the village, opens a dam or a tap, and then you say he's doing great work. You get scared as parents. Hey, you get scared and say he's doing things. He's opening a dam, he's opening a tap. The reason why you're saying that, and this is directly to the older, the boomers, the older generation. The reason why you're saying that is because you're scared. It's not because he's doing anything of importance. Where are the manufacturing companies in this country? Where is the textile industry in this country? Why are we still buying mtumba? We need to focus on greater heights, as you said, right? We need to focus. We need to focus. Our country needs to move from the 1990 politics, kind of politics. We need new leadership. Ruto has never had a real job. Let's first discuss that. Apart from being a politician. We need at least somebody that has been in the working class. Can we get somebody that has worked a real job to be our president? Can we? And I'm fighting for that. Maybe it will take 10 years. Maybe it will take 20 years. Maybe it will take 30 years. But we need somebody with real experience to talk about matters development in this country, because the workers understand. I know we have people like Atwoli who blabber nonsense on the internet
Wakenya wengi ni wajinga because they are not exposed. Washenzi sana.
every now and then, and he, of course, is the leader of the workers for some reason for the last 40 years. But the workers on the ground understand what is going on. We need somebody who is experienced. We don't need politicians to tell us what to do. Let the people on the ground tell us what to do.
Hai wa Kenya. Sasa this is a Syrian youth. Huyu dem ako 19 years. Youth representative wa Syria. Hapa Kenya mumewekewa youth representative is an 81 years old muguka ndiye ana represent. Alafu niambie ati mimi niende niseme sijui ati unabebana na bendera hapa ati Ruto 10 tena ati baba serikali iko ndani. We ni umbwa nini?
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chew in a bone, a bite it, bite it. We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.